Hapana mamangu, usiseme hivyo. Ni maisha tu yalinifanya nikawa kimya hivyo. Ila ni sasa tutakuwa tunawasiliana kila siku. Nimepata simu mke wangu, sawa? Tuko tunawasiliana kila siku. Usiniwazie tena vibaya mmeo.
Kweli mume wangu? Itakuwa vizuri sana. Ila nimekukumbuka sana Kante mume wangu. Nimekukumbuka sana. Nilitamani ungekuwepo hapa uone jinsi ulivyofanana na mwanao. Mmefanana sana Kante.
Hata mimi nimekukumbuka sana mke wangu. Na imani siku moja tutakuja tena kuwa pamoja. Usife moyo mke wangu. Nakupenda wewe na mtoto wangu.
Nakuombea mume wangu. Ukipata kazi usije ukatusahau mume wangu. Pambana, na kuombea kwa Mungu kila leo. Upambane mume wangu. Uje utuchukue mimi na mwanao ili tuweze kuishi pamoja siku zote.
Usijali mke wangu, bado nawakumbuka wewe na mwanangu. Na ipo siku nitafanikiwa na kuwafata wewe na mwanangu ili tuje kuishi pamoja kama zamani. Nakupenda mke wangu. Na ukiona kama sijakutafuta usiniwazie vibaya mke wangu, sawa? Mme wako napambana sana. Wewe zidi tu kuniombea mama yangu.
Nakuombea kila siku mume wangu, na Mungu hatakuacha nyuma, utafanikiwa. Sawa mume wangu, baraka zangu ziko na wewe siku zote.
Haya mke wangu, baadaye. Hello Datania, habari yako?
Hello Kante, habari yako? Umeshindaje? Tusipoteze muda. Nimekupigia tu simu nikuulize labda kama una chochote unahitaji kwa hapo nyumbani ili niweze kumtuma mtu akuletee.
Hapana Datania, niko sawa tu. Hapa nimekula, nimeshiba. Nipo zangu tu natembea tembea hapa nje. Niko sawa kabisa dadangu.
Oh, kama hivyo ni vizuri Kante. Basi, mimi sina neno, nilikuwa nataka niulize kama umekula, umelizika na vitu vya hapo nyumbani, kama hujalizika nikuongezee. Ila umesema uko sawa? Basi, sina neno. Baadaye.
Haya dada, nashukuru. Nashukuru sana kwa kunijali. Dada, kumbe unawahi kurudi kazini mapema hivyo?
Hapana Kante, nimewahi leo, nina sababu maalum. Ni kwamba nataka tutoke na wewe, nina jambo na wewe. Kwa nakuomba sasa ukajiandae ili tuwe tayari tuondoke.
Jambo gani hilo dada eh?
We kajiandae, ukishajiandaa tukianza kutoka ndo nitakwambia. Sawa, usiwe na hofu.
Oh, sawa. Ngoja niende nikajiandae dada.
Vipi lakini Kante, umeshazoea mazingira pale nyumbani?
Kidogo dada, kidogo sasa hivi ni kidogo najiona mwenyeji. Nimeshaanza kuzoea.
Haya, sawa, nafurahi kusikia hivyo. Wow, umependeza sana Kante. Yaani kama sio wewe yule ulikuwa na mandevu mengi, umependeza sana.
Asante dada Tania, nashukuru sana kwa kunijali.
Haya, sasa twende sehemu tukakae, tupate chakula, tupige stori mbili tatu hivi, tusogeze muda.
Hakuna neno dada, hata hivyo ni vizuri.
Agiza chochote Kante utakachojisikia kula au kunywa, Chochote, kuwa huru tu.
Naomba niletee juice.
Na mimi naomba niletee juice iliyochanganywa embe na passion. Ehe Kante, naomba uniambie, da ulikuja lini?
Inakaribia mwezi na siku zake hivi. Mwezi na siku zake. Inakimbilia mwezi wa pili sasa hivi.
Wewe mwenyeji wa wapi? Yaani inamaanisha umetokea mkoa gani mpaka umefika hapa?
Mimi nimetokea Mtwara na kabila langu ni Makua. Nimekaa huko nimeona maisha sio mazuri sana. Nikasema ngoja niende Dar nikajaribu kidogo kwa sababu nina familia kule, nimeiacha familia. Nimekuja huku kuhangaika ili niweze kujipatia 2000, 3000 Basi nawatumia na wao.
Oho, sasa una mpango gani kujiendeleza kiuchumi? Ukiachana na hizi mambo za daiwaka hizi, ukiona mishi tu unafanya chochote, mtu akikwambia fanya hivyo unafanya. Hmm? Una mpango gani mwingine? Niambie.
Ndo kama vile ulivyoniona Tania, eh? Kazi yoyote mimi nafanya. Kwa sababu sina elimu yoyote ya kusema kwamba labda nitaajiliwa ofisini. Nimekuja tu kuchakalika, ni kazi yoyote mimi nafanya, iwe mlinzi, kuosha magari, kutupa takataka, yani chochote kile mimi nafanya. Ili nipate pesa ya kutumia mwenyewe na familia yangu.
Oh, familia unamaanisha kwamba ni wazazi wako eh? Au una familia ya mke na watoto?
Kwa wote Tania, kwa wote, mzazi, wazazi wangu na mke na mtoto wangu ambaye ndo bado mdogo kabisa.
Oh, ina maana una familia, una mke na mtoto. Ah, okay. Tule chakula afu tuende nyumbani. Naona muda unazidi kukimbia sana.
Ila nakuona kama umepoteza furaha ghafla. Una tatizo?
Hapana, hapana, hapana Kante, hapana. Niko sawa tu. Wewe tule, then tuende tu nyumbani. Umeshiba au unahitaji uongezewe chakula?
Hapana dada, hapana dada, nimeshiba kabisa. Asante sana kwa chakula.
Oh, haya. Tunaweza kwenda sasa.